Mwanadamu ulivyo mdanganyifu, ambao unatoa tamaa, hisia na mawazo mabaya, vyote vinatoka moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Tukaona tena mambo mengine yanayoendana na moyo wa mtu ni akili, hisia na utashi. Yaani akili yangu, hisia yangu na utashi wangu unaendana na moyo wangu. Tukaona jinsi gani roho na nafsi na mwili vinavyofanya kazi. Yaani nafsi yangu ikipingana na akili yangu au na roho, tunaona yanatoa matunda. Kama imepingana, kama nafsi, kama roho ilikuwa inaniambia fanya hiki kitu sio kizuri nini, nafsi ikisema kwa nini ananiambia hiki? Yaani nafsi ndo tuseme kama ule mshauri anayeshauri sasa kutoa nje. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi yangu ikipokea vibaya, nitaonekana vibaya. Nafsi yangu ikipokea vizuri, moyo wangu unaonyesha waziwazi hiki kitu kiko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Unaonyesha matendo yangu yanavyoendelea. Tukaona tabia za wanawake, tabia mbaya za wanawake wasiojitambua. Tuliona aina 10 ya wanawake wasiojitambua. Bwana Yesu atusaidie. Tuliwaona wanawake wasiojitambua. Mwanamke wa kwanza tulimuona ni mwanamke mzinzi. Mwanamke wa pili tukamuona ni mwanamke mgomvi na mwenye kelele. Mwanamke wa tatu tukamuona ni mwanamke msengenyaji. Mwanamke wa nne tukamuona ni mwanamke mwenye tabia ya Yezebeli. Mwanamke wa tano tukamuona ni mwanamke mpenda mali. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwanamke mpenda mali. Mwanamke wa sita tukamuona ni mwanamke mpiga kelele na asiyetulia. Mwanamke wa saba tukamuona ni mwanamke asiyekuwa na heshima na mwenye kiburi. Mwanamke wa nane tukamuona ni mwanamke mwabudu sanamu na mshirikina. Mwanamke wa tisa tukamuona ni mwanamke mvivu, na mwanamke wa 10 ni mwanamke mwenye tabia mbaya. Mambo haya yote yanatoka moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Moyo, akili, nafsi, hisia, utashi, vyote vinafanya kazi pamoja, lakini kinachomwaga nje sasa ni moyo wangu unamwaga sasa, unaonyesha. Kumbe tulikuwa tunamuona mama askofu ni mwanamke mwenye kujiheshimu, kumbe anaweza akatoa maneno kama haya. Moyo unatoa. Biblia inasema kinachomtoka mtu kinatoka moyoni. Yale yanayojaza moyo wangu ndiyo nitakayoyatoa. Na tukamaliza tabia hizo 10 za wanawake wasiojitambua. Leo tunaenda na wanawake wanaojitambua sasa. Wanawake wanaojitambua. Jana kuna mtu aliuliza swali, mwanamke kujitambua ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Na mimi kwanza niulize kwenu wana semina. Kujitambua, tupeane mawazo kidogo. Kujitambua ni nini? Naomba mmoja atupe jibu. Mama Askofu, tupe jibu kujitambua unavyoelewa wewe. Karibuni. Mnaelewaje kuhusu kujitambua? Karibu mama mchungaji. Amen.
Yesu asifiwe sana. Kujitambua ni hali ya kujua wajibu wako na kile kinachotakiwa, yani kujua wajibu wako na kujua majukumu yako ambayo unatakiwa uyafanye, iwe kiroho iwe kimwili.
Amen.
Jibu la kwanza hilo. Kujitambua ni kujua wajibu wako na kile unachotakiwa kufanya, iwe kiroho na iwe kimwili. Hilo ni jibu sahihi. Mwingine? Kujitambua. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine mwenye mawazo yako, toa tu wazo lako unalolifikiria. Hakuna, tupelekee kwa mama askofu.
Yesu asifiwe.
Amen.
Sitakuwa mbali sana na mama wa Veyula. Lile neno naposema kwamba ni kujitambua, ufanye jambo sahihi, mahali sahihi, kwa wakati sahihi. Kujua wajibu wako kutokana na umri na matendo yako na nafasi yako kama mke, kama mama, kama mama mtumishi, unajitambua. Kwa mfano, huwezi ukaongea maneno ambayo hayana utukufu mbele za Mungu kwanza na wanadamu kwa nafasi yako kama mama. Maneno ambayo hayana utukufu, maneno ya kutukana, maneno ambayo sio mazuri, ama kutenda jambo ambalo sio zuri mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu kwa nafasi yako kama mama, kwa nafasi yako kama mama mtumishi. Unatenda jambo lililo sahihi kwa wakati sahihi, sehemu sahihi. Mtu anasema huyu mama anajitambua. Unajua kuna mtu mwingine anaweza hata kwa mfano akaongea maneno ya ajabu, anaropoka, anasema huyu naye ni mama huyu, huyu mama anajielewa kweli. Mtaani wanasema unajielewa kweli. Yaani maana yake unajitambua unalolisema au unayoyatenda. Kuwa na staha, kuwa na staha, uwezo wa kuhifadhi baadhi ya mambo, hata uwezo wa kunyamaza ni kujitambua. Unaona kwamba hapa nikiongea nitaharibu zaidi, ngoja ninyamaze. Kwa uelewa wangu naweza nikaishia hapo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Majibu ni hayo. Kujitambua ni kufanya kitu ambacho hakiwezi kumkwaza mtu mwingine, kwa lugha nyingine. Yaani lile jambo ambalo unalotaka kulifanya, unalichunguza kwanza, unaulizana na nafsi yako huko na hisia yako. Je, hili jambo nikilifanya watu watalipokeaje? Kabla hujalitoa, huko ndo kujitambua. Lakini mtu asiyejitambua anaropoka neno lolote, anafanya kitu chochote mahali popote. Huyo hajajitambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa mfano ukienda baa umkute, unaenda baa. Bwana Yesu asifiwe. Unikute mimi mama askofu niko pale nakunywa bia. Kweli najitambua? Hata ukienda sehemu kuna mazingira ambayo ukimkuta hata mchungaji wako unasema yule mchungaji, yale mazingira niliyomuona, mchungaji aliye na roho wa Mungu hawezi akakaa kwenye mazingira yale. Ina maana hajitambui. Na mtu aliyejitambua kuna sehemu zingine analazimika kutokwenda kwa sababu ya kulinda heshima yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Si tuliona hawa waimbaji, mlimuona Christina Shusho na Diamond. Unajua kwa nini ilileta kigugumizi sana? Kwa sababu Diamond ni mwimbaji kweli wa miziki ya duniani. Atachangamanaje na mwimbaji wa nyimbo za Injili? Hebu niambie. Hata kama ni ndugu, undugu wetu ni nyumbani, lakini kwenye sehemu kama hizo hatuna mawasiliano. Bwana Yesu asifiwe. Na dunia ilielewa vibaya, ikaleta ukakasi. Kwa hiyo kujitambua kama ulivyouliza swali inaendana nayo majibu yaliyojibiwa hapo. Mungu akubariki sana.
Tunaenda kwenye aina za wanawake ambao wamejitambua. Mwanamke wa kwanza ni mwanamke mnyenyekevu na anayefundishika. Namba moja hiyo. Mwanamke mnyenyekevu na anayefundishika. Msomaji, naomba usome Methali 11:9 hadi 11. 9:11.
Neno la Mungu linasema, asiyemcha Mungu humpoteza jirani yake kwa kinywa chake, bali wenye haki watapona kwa maarifa. Wenye haki wasitawipo, mji hufurahi. Waovu waangamiapo, watu hupiga kelele. Mji hutukuzwa kwa mbaraka wa mwenye haki, bali mji hupinduliwa kwa kinywa cha mwovu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye haki asitawipo. Imesemaje?
Wenye haki wasitawipo, mji hufurahi.
Mwenye haki asitawipo, mji hufurahi. Mwanamke akiwa mnyenyekevu na anayefundishika anakuwa kama kioo. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa kama udongo wenye rutuba. Udongo wenye rutuba au wenye mbolea, chochote kinachopandwa pale kinafanyaje? Kinastawi kwa sababu ni udongo mzuri. Lakini kuna ardhi nyingine, kuna udongo mwingine, hata kama ungemwaga mbolea, vifusi na vifusi, ardhi ikiwa mbaya havioti. Na ndivyo walivyo wanawake. Mwanamke ambayo si mnyenyekevu na asiyefundishika, hata ungesema kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30 mwezi wa 12 habadiliki. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwanamke huyu inakuwa kero, kwazo. Lakini mwanamke anayefundishika hapa inasema kwamba anafananishwa na udongo wenye rutuba, udongo wenye mbolea unaopandwa kila kitu na kinaota vizuri. Huyo mwanamke namba moja, mwanamke mnyenyekevu, ananyenyekea. Yaani mtaa mzima unamjua. Ndo pale hata watu wanaweza wakazusha maneno mabaya kwa ajili yake, lakini watu wanaomtetea wako huko mbali tu, hata wasiomjua Mungu. Unajua, ukienda kwa mama fulani unatafuta maji, nenda kwa yule mama atakupa. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukiwa na shida, nenda kwa yule mama atakusaidia. Ukiwa na tatizo, kamshirikishe yule mama, mtaomba pamoja. Ukiwa na siri yako, kaombe ushauri kwa yule mama. Mwanamke anayejitambua. Bwana Yesu asifiwe. Ni mnyenyekevu na anafundishika. Mwanamke namba mbili. Mwanamke namba mbili ni mwanamke anayeweza kuomba msamaha, pia anayesamehe. Amina. Mwanamke anayeweza kuomba msamaha, pia anayesamehe. Mwanamke huyu tunamkuta katika kitabu cha Methali sura ya 15.
Methali sura ya 15, naomba usome mstari wa 4.
Neno la Mungu linasema, ulimi safi ni mti wa uzima, bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo.
Naomba usome tena Methali sura ya 10 mstari wa 20.
Neno la Mungu linasema, ulimi wa mwenye haki ni kama fedha teule, moyo wa mtu mbaya haufai kitu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke anayesamehe na anayeomba msamaha. Unajua sisi wanawake tuna maneno mengi mengi mengi. Mimi nikikorofishana na mwenyekiti, mimi sina moyo wa kusamehe. Mwenyekiti ana moyo wa kusamehe. Mwenyekiti akija kwangu, japokuwa mimi ndo nimemkosea, akija kwangu kuomba msamaha, mimi nitaenda kwa mama askofu na mwambia, mama askofu, unajua yule mwenyekiti anajipendekeza kwangu. Mimi mwanamke nisiyekuwa na moyo wa kuomba, wa kusamehe na kuomba msamaha. Mwenyekiti anajipendekeza kwangu na nimeshasema siwezi kumsamehe. Mimi ndo nimemkosea. Lakini huyu anajua nguvu ya nini? Ya msamaha, na moyo wake uko tayari kusamehe. Kwani kwenye ile sala ya Baba yetu inasemaje? Tuwasamee makosa yetu kama sisi nasi tunavyosamehe waliofanyaje? Utusamee makosa yetu. Ina maana kanuni ya kusamehe, ili usamehe na wewe usamehe. Wewe usamehewe, ili usamehewe, anza kwanza wewe kusamehe. Na hii inatushinda sana wanawake wengi. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunasamehe kwa midomo, mioyo yetu inabeba. Naweza kabisa naonekana nimesamehe, nimesamehe. Nikikutana si humu kanisani si tunajuana. Nikikutana na watatu namwambia huyu usione hata kama nacheka naye, nimeisha jitenga naye hivi. Sio kama zamani. Bwana Yesu atusaidie sana. Hujasamehe na wewe huwezi kusamehewa. Kwa hiyo mwanamke aliyejitambua ni yule anayesamehe na anayeomba msamaha. Tuna lugha tu, nimemsamehe lakini sitosahau. Bwana atusaidie sana wanawake. Mwanamke huyu anafananishwa na nini? Mwanamke anayesamehe, Biblia inasema kwamba mwanamke huyu anakuwa eneo la uponyaji. Yaani yule anayejua kusamehe na anayeomba msamaha, moyo wake unafanywa kama eneo la uponyaji. Unaona, hana muda wa kubeba mtu. Hana muda wa kufurahia huyu na huyu wakae wamefarakana. Ni mshauri mzuri, mtu mwenye moyo wa kusamehe ni mtu mshauri mzuri sana. Akiona watu wawili wanaenda ndivyo sivyo, yeye ni mwepesi wa kwenda kuwashauri wasameheane, warudiane vizuri. Ni mtu upande mwingine, ni mtu anayependa kupatanisha watu, ni mpatanishi. Mtu anayesamehe na mwenye moyo wa kusamehe anafananishwa na mpatanishi, anapatanisha watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Wanawake, ili eneo linatupiga sana hili. Tunaweka moyoni sana, moyoni sana. Hata tukiwa katika ndoa, mwanaume anaachilia. Mimi sasa nitamwambia, unajua ili ulilolifanya kipindi kile tumefunga ndoa mwezi wa ngapi, tukiwa sehemu fulani ulilifanya tena. Sisi tunahesabu na sehemu na siku na saa, bado unahesabu siku imeshapita hata mwaka au miaka 10, hata iwe miaka 20.
Linakaa hapo. Mungu atusaidie sana, mbingu yetu ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu wenye kusamehe na wanaoomba msamaha, ili na sisi tusamehewe. Aina namba 3 ya mwanamke. Mwanamke ambaye hawezi kuisaliti nyumba yake. Mwanamke ambaye hawezi kuisaliti nyumba yake. Huyu mwanamke, naomba tusome katika kitabu cha Mwanzo. Samahani, Mwanzo 27. Samahani kidogo mamas. Mwanzo 39. Tunapata habari za mke wa Potifa pale na Yusufu. Naomba tusome Mwanzo 39 mstari wa kwanza na kuendelea. Karibu.
Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa, akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi. Naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia. Naye akaweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake ila hicho chakula alichokula tu. Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa. Akamwambia, kilichowekwa kwangu, lakini narudia. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu? Akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye. Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani. Huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni habari za mke wa Potifa Na Yusufu. Tupo kwenye mwanamke ambaye hawezi kuisaliti nyumba yake. Kama tulivyosema jana, ni aibu kubwa mke wa mchungaji kufanya uzinzi na muumini au kufanya tu uzinzi. Ni kosa, ni aibu kichefuchefu. Na kuna wanawake wengi wana tabia za kama mke wa Potifa. Wanawake wengi, sio mke wa kiongozi tu, mwanamke yoyote yule. Mwanamke msaliti hariziki na mme wake. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ile Methali ya sura ya 14 mstari wa kwanza na wa pili inasemaje? Soma hapo. Mwanamke, Methali sura ya 14 mstari wa kwanza na wa pili.
Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe.
Amen. Amen.
Methali 14 mstari wa kwanza.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake yeye mwenyewe. Mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Wenye tabia za mke wa Potifa. Mwanamke asiyeisaliti ndoa yake, mme wake anamwamini. Wewe usione unakatazwa, mara nakatazwa nisifanye biashara, mara atake nitoke, mara atake nende kwetu. Huyo mme wako hakuamini. Ameshajifunza tabia yako, wewe sio mwaminifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Maneno ya Mungu yanasema mwanamke kama huyu, mme wake akilala, mwanamke asiyeisaliti ndoa yake anafumba macho yote. Maana si anamwamini. Mke wangu ameenda sijui kwenye, amesafiri, ameenda sehemu fulani. Kama mwanaume anamwamini, analala amefumba macho yote mawili. Lakini kama amwamini, analala jicho moja wazi, jicho lingine amefumba. Hiyo inamaanisha nini? Moyo wake una maswali. Mpaka hii saa 12 huyu mwanamke hajafika nyumbani, atakuwa yuko sehemu. Yaani ndo pale unaona tunaangalia hata kwenye mitandao, mwanamke yuko kwa bwana, niko kumuona mama. Nimepigiwa simu mama anaumwa, nikaenda haraka. Kumbe yuko na mwanaume mwingine. Huyu ni mwanamke msaliti. Lakini yule asiyeisaliti ndoa yake, mme wake anamwamini. Mwanamke mwema anajenga nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe, na yule mpumbavu anabomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo mwanamke mwema anaaminiwa na mme wake, na hata kanisa linamwamini. Ukiwa mwema watu wanakuamini. Wewe hujaona mtu anakuja na hela niwekee. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati huu kuna mtu anaweza akaja na hela zake, mama mchungaji, naomba uniwekee hizi hela. Ina maana ameshajifunza uaminifu uliomo ndani yako. Lakini mwingine umemkopesha nani? Mama mchungaji Shemaya, imekula kwako, hauipati. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunatakiwa tuwe waaminifu katika maisha yetu yote ya kiroho na hata ya kimwili. Mioyo yetu ijifunze kuwa na utakatifu wa mwili na roho. Huwezi ukasema umeokoka hata ukinena kwa lugha, hata ukiwa unaomba kuanzia saa hizi na mpaka kesho. Kama wewe sio mwaminifu kwenye ndoa yako, ni makapi yapeperushwayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunatakiwa tuwe wanawake tusiosaliti ndoa zetu, tusiosaliti hata imani yetu.
Bwana Yesu atusaidie. Hata imani yetu tunaisaliti. Si nimewaambia wanawake wa kimotomoto sasa hivi tuna mavazi ya ukumbini na mavazi ya kanisani. Ukinikuta kanisani nimevaa lemba langu, nguo nzuri, nini nini. Ukinikuta huko nimeongeza kucha, kope bandia nimebandika, nguo nayo usiseme, mpasuo wa hapa. Unamwonyesha nani? Vya duniani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi tunatakiwa tuwe tofauti, tumetengwa na ulimwengu. Sisi tumetengwa na ulimwengu. Ulimwengu ujifunze kutoka kwetu. Sehemu yoyote ile, ulimwengu ujifunze kutoka kwetu. Tuitwe washamba, tuitwe nini, lakini ujifunze kutoka kwetu. Unajua kwa nini Malkia Esther alipata umalikia? Malkia Esther alipata umalikia, alishika sheria na kanuni za matakwa ya mfalme. Kipindi wametengwa kutafuta malkia, yule msimamizi wao yule alikuja kwa Esther akamwambia, ili mfalme akukubali, fanya 1 2 3. Na akashika. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wote waliojikirimu, waliovaa nguo za uchi, walipita watu aina na aina, lakini yeye kile alichoagizwa kufanya alifanya na akapita akawa malkia. Na pia alisimama na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa binti mwaminifu. Sisi tuko hapa tuwe tunafunza mabinti zetu. Mabinti zetu siku hizi wanajiuza vibaya. Yaani binti anakuja kuolewa, sio binti, ni mwanamke. Tuwe tunaambia watoto wetu afanye, lakini ameambiwa mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Wewe ujiandae, unajiandaa kuwa mke wa mtu. Na hakuna kitu kizuri kama ubikira. Biblia inasema Esther alishika maagizo na pia alikuwa bikira, hajamjua mume. Hiyo ikampa kibali kwa Mungu, kibali na kwa mwanadamu kibali, akafanyika kuwa malkia. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke asiyeisaliti nyumba yake. Mwanamke kama huyu hauwezi kumlaghai kwa kitu chochote kile, hata ulete mamilioni ya hela, hata umpe kitu gani. Mwanamke aliye mwaminifu, tuseme kwa upande mwingine, asiyekuwa msaliti, hawezi kubadilika kwa kitu chochote. Kwanza anamheshimu Mungu, anasimama katika maagano ya neno la Mungu, hawezi kubadilika. Kweli yake inakuwa kweli na sio yake inakuwa sio. Tusiwe watu tunaoishi na uvuguvugu. Kwenye Ukristo tumo, kwenye upagani tumo. Tukikutwa mitaani maneno tunayoyatoa, yaani eti yule ni mama mchungaji. He, sisi mtaani kwetu pale, mimi kwenye mtaa wangu tuna wachungaji kama watano. Lakini utasikia watu wanasema sisi mchungaji tunayemjua hapa ni mchungaji Ezra. Wengi wanamuitaga mchungaji, lakini hao wengine hawa Yaani watu wanajifunza sifa yangu mimi siwezi kujisifu mimi. Sifa yangu inatoka kwa watu wengine. Na sifa yangu sitaki kutoka kwa wamotomoto, maana wamotomoto hawezi wakatoa sifa iliyo mbaya kwa kile kibaya, hawezi wakasema. Watu wa nje huko ndio wanajifunza matendo yako. Yale matendo yako sasa ndo utayapeleka yakawavuta na wakamjua Mungu kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke asiyeisaliti nyumba yake. Mwanamke namba 4. Mwanamke mwombaji.
Mwanamke mwombaji. Naomba tusome Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8, tutakutana na yule mwanamke Mshunami.
Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie meza chumba kidogo ukutani, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo.
Simamia kwanza hapo, utaendelea baadaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi ni habari za mwanamke Mshunami. Mwanamke huyu ambaye ni mwombaji. Mwanamke huyu anafungua milango iliyofungwa kwa maombi yake. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke akiwa mwombaji anafungua milango iliyofungwa kwa maombi yake. Na hata huyu mwanamke Mshunami alifungua milango iliyokuwa imefungwa kwa ajili ya maombi yake. Anaona mbali. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke mwombaji ana maono, anaona mbali. Mama huyu Nabii Elisha hakwenda kwake kubisha hodi eti naomba nilale hapa. Alikuwa njiani tu. Biblia inasema kama hapo. Kwanza akajisikia akiwa anapita au anapita pale kula chakula kwake. Akipita wanapita wanakula chakula wanaenda. Lakini akakaa na mme wake sasa, kwa sababu mwanamke mwombaji anaona mbali. Anaona yale mambo ambayo hayajaonekana, kabla hayajaonekana yeye tayari amesha yaona. Akamwambia mme wake, hawa wanaopita hapa naona yamkini ni watu wa Mungu. Elisha hajamwambia mimi ni nabii. Bwana Yesu atusaidie sana. Akamwambia hawa wanaopita hapa, mimi moyo wangu naona kama ni watu wa Mungu. Unaonaje mme wangu, tuwajengee chumba kidogo huko juu gorofani, tuwawekee kitanda, kila kitu kinachohitajika kuwa chumbani, ili siku watakayokuwa wakipita sisi hatupo, watakuja tu wanafungua, wanaingia chumbani, wanakaa, wanafanya mambo yao. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke muombaji ni mtu, ni jicho la kanisa. Anayaona mambo ya kanisa kabla hayajatokea mabaya, ameishaoneshwa na anakaa anapiga magoti kuyaombea. Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi wanawake wa sasa hivi hatuna huo muda, tuko tayari kukaa masaa matatu tunasengenya tu, tunasema maneno ya kusengenya. Kanisa letu nalo limezidi. Yaani ukisuka yaani hivyo sasa hivi vya kurembwa wanawake wa kimotomoto naona vimeisha beba mioyo yetu kama sijui nini. Wamama wachungaji nasi tunakaa kujadili maisha. Yaani haya maisha mimi yameisha nichosha. Kila siku mara nile tembele, mara nile mchicha, mara Chinese. Yaani mwanaume ambaye huwezi ukanunua hata siku moja kilo ya nyama, wenzangu wengine wanawake wengine wanapika nyama, mimi kila siku chungu. Yaani tunaishi na manunguniko na manunguniko badala ya kuchukua.